Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana kupata fursa hii kuchangia katika wizara hii ambayo na declare interest na husika, na mimi ni mdau mkubwa wa hii wizara. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimshukuru sana Mheshimiwa Rais. Namshukuru kwa sababu katika wizara ambayo anaonyesha mapenzi ya dhati kabisa, kuwapenda kabisa ni wizara hii. Na ndio maana sasa hivi mnaona hamasa kubwa katika hii wizara. Tayari ameshaonyesha dira kabisa kwamba hii wizara ni watoto wangu, wanahitaji kulelewa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama tayari Mheshimiwa Rais ameshaonyesha dhamira ya dhati katika wizara hii, Mheshimiwa Waziri na waheshimiwa wabunge waanze kuangalia wizara hii kwa mnajili upya kabisa, na tukianzia hasa kwenye masuala ya bajeti. Mheshimiwa Waziri, naomba nikupongeze. Kusema kweli mimi ni kati ya watu ambao nilishangaa kumuona balozi amekuja kwenye hii wizara. Mama ana jicho la mbali sana, lakini naanza kuona sasa namna gani umeanza kukopi vizuri na wasanii, kukopi vizuri na wanamichezo. Tayari tunaanza sasa kuona siku ile kwenye tuzo tulikuwa tunacheza sana pale, tunaanza kuona sasa wizara imempata sasa mtu ambaye anaweza akaifanyia kazi vizuri. Lakini tumpongeze Mheshimiwa Rais pia kwa kumchagua kakaangu kipenzi Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma. Tayari huyu ambaye ana idea, anajua kabisa, anajua shida na changamoto za wizara hii, naamini kabisa kwa sababu yeye ni mwanamichezo lakini pia ni mwanamuziki, ataenda kuleta mkombozi katika wizara hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nizungumzie swala la bajeti. Kwa kuangalia zamani mimi ni wakati nasoma tulifundishwa basic needs katika maisha, na wakawa wanasema kwamba malazi, mavazi, usafiri kama ni kitu kama luxury. Sasa hivi usafiri sio luxury tena, ni lazima. Leo hii katika hii wizara tunaangalia kama entertainment, kwamba hii wizara ni kwa ajili ya entertainment. Hapana, si kweli. Hii wizara inaenda kuwa mkombozi mkubwa wa kupunguza ajira katika nchi hii. Kwa namna gani? Mheshimiwa Mwenyekiti, hii wizara ikiweka mikakati mizuri kama ambavyo alivyoweka mikakati kakaangu Bashe katika BBT, hii wizara italeta heshima ya kupata bajeti kubwa sana na kuweza kuendeleza wizara hii katika uwekezaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, hebu niwaambie waheshimiwa mawaziri hao wawili ambao tayari wamepewa dhamana katika wizara hii muhimu sana katika nchi yetu, waangalie namna gani ya kuja kuwakonvinsi wabunge hawa, waangalie mikakati gani waipange katika nchi hii ili waweze kuondoa hii issue ya bajeti. Leo hii bilioni 35 ni bajeti ndogo sana, ni bajeti ya aibu. Najisikia vibaya kwa sababu hii wizara ambayo inanihusu. Mheshimiwa Mwenyekiti, juzi Mheshimiwa Rais, wizara hii imeweza kutoa mikopo kwa baadhi ya wasanii. Mnaweza kuona namna gani Mheshimiwa Rais anaipenda hii wizara, lakini leo hii wizara ina bajeti ya bilioni 35. Nazungumza hapa wasanii wakiwepo pale, nazungumza hapa wanamichezo wako humu ndani. Bilioni 35 inaenda kusaidia kitu gani katika hii wizara? Tuangalie namna nyingine ya kufanya uwekezaji katika wizara hii ili tuweze kusaidia. Lakini jambo jingine, Mheshimiwa Waziri, mimi ni mmoja wa watu ambao tulikuja kwenye tuzo za wanamuziki pale The Dome Masaki. Mheshimiwa Waziri na wizara yako, naomba niwapongeze sana. Mwaka jana hii shughuli imeanza na sasa hivi mwaka huu mmefanya kazi nzuri sana. Lakini naomba niulize au nione niwaambie namna gani ya kufanya kwa namna moja ama nyingine. Mheshimiwa Waziri, umeandalia wasanii tuzo. Wasanii hao hao ambao wameandaliwa tuzo, tuzo zinatangazwa pale kwa ajili ya wasanii kupewa tuzo, hawapo. Na wengine hawajaandaa hata wapokeaji wa tuzo hizi. Sasa unajiuliza ni kwamba lack of coordination ama ni shida ni iko wapi? Je, wasanii hawajazipokea hizi tuzo ama Mheshimiwa Waziri na jopo lako hamjaweza kuzitangaza hizi tuzo vizuri au kuwapa Tarehe nzuri ya kujua tuzo ni tarehe fulani na wasanii wote wanapaswa kuwepo. Mimi sijawahi kuona huko nje kina Beyonce wakakosa kwenye tuzo. Sijawahi kuona kina Rihanna wakakosa kwenye tuzo, kwa sababu ndio sehemu pekee ya kuonyesha appreciation ya kazi yao. Lakini leo hii unaenda pale unakuta nusu ya wasanii ambao wanaenda kupewa tuzo zile hawapo. Hii inaondoa hamasa na ladha ya tuzo zetu za Tanzania. Mheshimiwa Waziri, tafuta namna ya kukaa na wasanii wako. Wasanii ni wasikivu na wanakuheshimu, wanaheshimu serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Fanya warsha mbalimbali, fanya semina mbalimbali, waelimishe mambo ambayo wanataka kuwafanyia, waonyeshe njia, waonyeshe upendo. Nina uhakika wao wasanii wako watakuwa wanashiriki kila tukio ambalo wewe na wizara yako inaandaa. Kwa sababu mimi nilijisikia vibaya, naona hadi wasanii ambao juzi tu wametoka eti na yeye hayupo. Ukiuliza yuko wapi hujui. Yaani haijulikani yuko wapi. Nasema sasa hii tuzo ameandaliwa nani kama sio wasanii? Kwa tuangalie, aidha kama shida ipo kwa wasanii basi zungumzeni nao, lakini kama shida ipo kwenye management au ya wizara basi fuatilieni hili jambo au mjue namna gani ya kuweza kwenda kusaidia. Lakini jambo la tatu nataka nizungumze kuhusu mmomonyoko wa maadili. Naisema huku kwa sababu wizara hii au tasnia hii ni sehemu mojawapo ya mmomonyoko wa maadili katika Tanzania yetu. Nasema hivi kwa sababu mimi nimetokea huko, nafahamu vizuri jinsi gani mtu anaona kwa namna moja nyingine kwamba ili mimi niwe msanii lazima nivute bangi, ili niwe msanii lazima ninywe madawa ya kulevya, ili niwe msanii lazima ninywe pombe, ili niwe msanii lazima nicheze uchi. Yaani kuna vitu vingi sana katika wizara hii ambavyo Mheshimiwa Waziri kwa weledi wako, kwa muonekano wako, kwa namna yako na uzoefu wako utaweza kwenda kuvifanyia kazi ili wizara au hivi vipaji wazazi huko nyumbani waweze kuruhusu watoto wao kutaka kuwa wasanii. Tulinde utamaduni wetu, tulinde asili yetu, tulinde Utanzania wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye swala la utamaduni unaweza ukaona sasa hivi dunia ilivyobadilika, masuala ya utandawazi, mambo yamebadilika. Watu tumekuwa tumepita kwenye phases za kubadilisha nywele, phases za kubadilisha, za kuweka kope, za kujichubua, lakini sasa hivi kuna phases ambayo ni mbaya sana ya kubadilisha maumbile.
Taarifa. Taarifa Mheshimiwa.
Tunabadilisha maumbile
Sana mheshimiwa,
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
yetu.
muda wako umeisha.
Leo hii huyu mtu mwembamba hana shepu, leo hii kesho kutwa unamuona ana shepu kubwa sana.
Asante mheshimiwa, muda wako umeisha.
Kwa naamini hii wizara iingilie kati, elimisha vijana wetu,
Taarifa Mheshimiwa.
Mheshimiwa, muda wako umeisha Mheshimiwa Khadija, asante sana.
watu wetu.
Bunge la pili imelia.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana kwa fursa hii, lakini serikali iangalie namna gani ya kusaidia vizazi vyetu. Tanzania inaenda kuangamia kwa namna hii ya.
Asante sana Mheshimiwa Khadija, tunashukuru sana.
Asante sana, nashukuru sana.